Afande legeze kamba ili niweze kukupanga.
Ah, bibi wake mwenyewe.
Be.
Vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Niko poa.
Ah, sasa afadhali unaivisha hapo hivi. Maana hapa nilikuwa na njaa vibaya mno.
Na mimi nashukuru kwa kuja, maana hata hivyo hela ya mboga nilikuwa sina.
Sasa kama mimi nisingekuja wewe ungefanyaje?
Ningekunywa na chai.
Ivisha hapo tutakunywa na chai hivyo hivyo.
Wewe unaweza?
Sasa wewe umesema kwamba nisingekuwepo ungekunywa na chai. Kwa hiyo wewe ivisha hapo tunywe na chai, basi mambo mengine yaendelee.
Naona huna cha kuongea. Leta mada iliyokujia hapa.
Umesikia? Yaani kwenye hizi siku mbili hizi hapa hizi, mambo jinsi ambavyo alikuwa hayaendi vizuri. Yaani muda wote nimekaa, yani huwa tu nakuwaza tu wewe, yani mpaka vitu vyangu vingi sana haviendi vizuri yani. Yaani kiukweli mimi nakupenda sana yani.
Okay. Sawa.
Umesikia? Kwa sababu upo kwenye hiyo hali, ngoja mimi hapa hivi nitoke chapu nikatafute hiyo hela ya mboga nakuja baadaye. Nakuja yani hata usiwaze, mimi nakuja nakuletea hela ya mboga. Wewe endelea tu kuivisha.
Haya.
Niambie.
Safi za wewe. Za masiku.
Mimi niko tu.
Nakuona kidume, baba wa matukio.
Ah.
Ndugu yangu.
Mbona unanisingizia?
Yaani wewe ubadiliki, yaani hujawahi kubadilika.
Hivi
Nikafikiri yaani ulipokuwa na mahusiano ambayo yanajulikana nikajua utabadilika. Kumbe tabia ya mtu ni ngozi hakika.
sasa tabia yangu ni ipi? Ambao wewe kitu gani ambacho labda kinakushangaza? Kipi?
Wewe mtaani hujui taarifa zako.
Au hapo ni wambea tu. Yaani hebu jaribu kuelewa basi.
Kwa hiyo mtaa huu wote kidume upo mwenyewe, hawezi kuwataja wengine wakusingizie wewe.
Au ananisingizia tu. Alafu kama ni mwanamke, labda huyo amenipenda mwenyewe. Achana nao bwana. Umesikia rafiki yangu? Mimi nakuuliza labda tu kama kuna issue yoyote.
Mimi namjua Gradi, haya mara Regina. Mara hivi wewe, unajua una shida wewe.
Sasa nishakwambia hao hapo wananisingizia, sipo hivyo.
Na kwa taarifa yako naomba nikupe taarifa tu.
Ha.
Regina ana mtu wake. Litalo kukuta, usije ukanishirikisha kitu cha namna yoyote. Sio, unanielewa?
Sasa kwani wewe uelewi nini hapo?
Sikio la kufa halisikii dawa.
Rafiki yangu. Yaani wewe unapenda kunitishia alafu mimi
Mimi nakwambia ukweli, sikutishii.
nishakwambia hivi, mimi na mtu huyu nampenda huyu, sina mtu mwingine.
Kumbuka, lisemwalo lipo, kama lipo linafanyaje? Linakuja.
Uongo bwana.
Uniliwaze aye, aye, aye. Nikikutazama.
Hey, unasema wa kwangu Gladi, haya huyo Regina imekuwaje tena na makopa kopa? Ndugu yangu yatakushinda wewe. Hey.
Achana nao bwana. Huyu ni mama mboga mboga.
Mama gani? Mtaani hapa Regina ni huyu ni mmoja. Haya.
Rafiki yangu unanikazia sana.
Sio nakukazia, nakwambia ukweli. Ni bora kumwambia mtu ukweli, ukweli unamponya. Wewe mimi ni rafiki yangu, tumetoka mbali.
Sasa ukweli gani?
Sasa nikaona unapotea nikashindwa kukushauri.
Sasa huyu Regina nishakwambia ni mmoja.
Mbona umeshindwa kupokea? Kama huo ni mama.
Imekata kama ni kwa vile tu sina dakika nyingi.
Wewe unajua na shida gani ampigie?
Labda amekuja na mboga.
Shikamoo dada.
Mimi shikamoo yako ya nini?
Kuna nini dada kwani?
Yaani wewe kwani unanizalilisha hivi?
Kwani nimefanyaje dada?
Eh?
Nimefanyaje?
Yaani umeona hicho chumba, yaani hiyo nyumba nilokupangia hiyo ya kuingiza wanaume, si ndio?
Hey, dada, hayo maneno yote yametoka wapi? Mbona mimi sijui?
Yo, hujui?
Ndiyo dada.
Yaani taarifa zako zote ninazo, mpuuzi wewe. Eh?
Sasa dada, hebu ngoja kwanza nisikilize. Kwa hiyo nasikiliza watu wa mtaani kuliko mimi.
Unasemaje wewe?
Kwa hiyo mimi huniamini mimi mdogo wako.
Nikuamini nini? Eh?
Leo umemuingiza sijui Method, sijui nani, eh? Mimi taarifa zako zote ninazo. Na leo nataka unieleze vizuri
Sikiliza dada yangu nikwambie, sawa? Hawa wanaokuja kukuambia wanakudanganya. Lakini uhalisia uliopo ni hivi. Mimi kiukweli siwezi kukuficha dadangu. Mimi nilikuwa na mahusiano na nani? Na Meso. Lakini mpenzi huyo akawa haeleweki.
hapo hapo kione kinavyodanganya, eh?
Dada niamini basi.
Yaani nikuamini nini wewe, eh?
Haya, wewe unajisikiaje mimi mpenzi wangu akiwa ananichiti? Mesud hajatulia. Yaani hajatulia, mara yuko na huyu mara na huyu. Wewe unajisikiaje mimi nikiwa naumia hivi? Eh?
Mama yangu,
Unajisikiaje? Basi jaribu kujali hisia zangu dadangu.
Sasa wapi nimeshakwambia wewe kama uamini, mbona kama unanisnitch rafiki yangu?
Mimi sikusnitch, nakwambia ukweli, tena ukweli mchungu ambao utakuponya. Mimi siwezi nikaona unapotea nikashindwa kukushauri.
Sasa kweli unishauri kwa mama muuza mboga kweli?
Mama muuza mboga, kwa nini hujapokea na kwa nini hayo mama muuza mboga umsevu makopa makopa?
Sasa imekata mapema, mimi sijakata.
Muuza mboga unasevu na makopa kopa ndugu yangu?
Nimemsave tu hivyo. Sasa emoji jamani kumwekea emoji. Mbona kwako nimekuwekea emoji?
Haya, yakikukuta utakuja kunikumbuka.
Wa mna kitu bwana, rafiki yangu siku hizi unanisnitch sana, nisijui yani. Yaani wewe mwisho wa siku utaenda hata kwa mama yangu kumwambia kabisa.
Aka, mimi nadili na wewe, sidili na mama. Nimekushauri sikio la kufa alisikii dawa. Atakapokukuta ndio utakuja kunielewa nilikuwa naongea nini.
Nimeshakwambia nina huyu. Sina kitu kingine, mchana mwema bwana.
Haya, kwako pia.
Mapenzi nilianzisha yakanifurahisha yakanibadilisha jamani, naso tu kumridhisha nikamthaminisha nikamtambulisha nyumbani. Asa leo yamekuwa japo na huzunika, wa kuninyamazisha ni nani? Oh, nenda salama, nenda, nenda salama, nenda salama, nenda, onenda salama, nenda salama, nenda, nenda salama, nenda, nenda
Oh, mdogo wangu Ilali. Vipi aise?
safi brother.
Vipi amekukuta?
Brother, brother, ndo maisha kweli dunia hii.
Umesikia mdogo wangu, mimi mara zote nilikuwa nakwambia, yaani kwenye haya maisha isije ukamwamini yani mwanamke, sawa hapo? Yaani mwanamke ni kitu fulani ambacho yani inatakiwa tu ukitumie, ukishamaliza haja zako pita hivi, yani achana naye, yani
Brother. Hapana brother, yaani mimi kabisa hayo mambo yako mimi siamini. Mimi naamini mwanamke huyu nikimpata mke mmoja brother, mimi natulia naye. Kama huyu nishaenda nishamtambulisha nyumbani. Unaona?
Umesikia sasa? Haya, nini kimetokea baada ya kumtambulisha? Si ndio yale yale. Mimi siku zote mimi nilikuwa nakwambia mdogo wangu, yaani haiwezekani eti kwenye haya maisha eti mimi niwe tu na mke, yaani mchumba mmoja huyo huyo ndo nitakuwa namshikilia. Haya sasa umemshikilia, mwisho wa siku kachukuliwa na mwingine. Maumivu kiasi gani hapa? Mimi nakwambia wewe chinja pita hivi, chinja pita. Akijichanganya tu wewe unaua, unapita zako pembeni. Ukiendelea kung'ang'ania hivi, mimi nakwambia kuna siku unaweza ukafanya maamuzi ukachukua kamba ukaingia polini ukaanza kujitundika bure. Iga kutoka kwangu mimi si ndo kaka yako.
Brother.
Chukua mwanamke akijichanganya, we chinja pita hivi. Ukiangalia akizubazuba mwingine, chukua tena chinja pita hivi. Sasa wewe unataka ung'ang'anie mwanamke mmoja.
We mtoto wewe una maradhi, unaelewa hivyo?
Naelewa dadangu.
Unaelewa nini sasa?
Ndio maana kila kitu unachoniambia nakwambia ukweli dada. Sasa kitu gani ambacho hutaki kunielewa mimi eh? Nikueleze kitu gani mpaka unielewe dadangu?
Unataka kunipanda kichwani? Kila kitu unajifanya unaelewa, si ndio wewe? Siku ukipata ukimwi, unaelewa, ndo utajua ya kuwa dada yako alikuwa anasema nini. Mpuuzi kabisa wewe.
Sawa. Wewe unasikiliza wa nje kuliko mimi. Na kingine dada, unajali sana, yani unajali sana mimi nikiumia eh? Wewe yani wewe unaumia nini mimi kuachana na huyo mpuuzi? Kila siku kukicha mimi naumia kwa ajili yake.
Nashindwa kufanya mambo mengine, namuwaza yeye tu, niendelee kuvumilia eti kisa mimi leo hii mpenzi wangu mwingine akiingia naye, basi unawasikiliza maneno ya hao watu pasipo kunisikiliza mimi mdogo wako kweli?
Wewe Regina, wewe naona wewe ni house girl. Kwanza kabisa unachafua jina la familia, yaani mtaa mzima. Mimi nikipita nanyoshewa kidole kwa ajili yako mpuzi mmoja. Yaani umeniuzi sana. Eh? Utaacha lini hiyo tabia yako? Kila mwanaume unataka tu umuingize humo ndani. Humo ndani umeshanidangula hapo. Eh? Ukoje wewe? Ndio nimeshakwambia uache hiyo tabia yako chafu.
Lakini dada,
Lakini nini? Lakini nini? Eh? Nimekwambia acha hiyo tabia yako chafu. Unanielewa? Au utatoa viguu vyako tena au uwalete hao mabwana zako humo ndani. Kuanzia leo uache hiyo tabia yako, na usipoacha hiyo tabia yako utajilipia kodi mwenyewe. Mimi naondoka.
Brother, unasikia brother? Mimi naona maisha pia yana formula fulani, kwa sababu mimi naona kabisa nikitoka na mke huyu na mke huyu, kwanza kipato changu mimi akiruhusu brother. Nasikia?
Kipato eh?
Tafuta maisha kwanza, afu kuwa na mke mmoja anaweza akawa supportive kwenye maisha yako bro.
Nikuulize kitu. Hivi Harmonize alikosa nini? Yule jamaa hana hela. Yule jamaa hela kama hela anazo. Umeona bro? Yaani kila kitu yule jamaa anacho. Ila mwisho wa siku mademu wangapi ambao wanamtenda yule jamaa? Kuwa makini, yani umesikia mdogo wangu, mapenzi sio pesa peke yake, sawa? Yaani ikiwa unategemea eti kisa pesa mimi ndo nitakuwa namshika. Hasa mwanangu Harmonize yule jamaa anaimba, yaani kazi hela anazo, sijui nini. Mambo ni mengi yule jamaa, ila mwisho wa siku kinachomkuta kila siku mwe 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 analia. Usije ukashikilia mapenzi ya mtu mmoja.
Brother, brother bwana, kwambie kitu.
Yeah.
Yaani mimi napenda sana kuangalia maisha yangu brother. Napenda sana kuangalia maisha yangu. Mimi sipendi kuangalia maisha ya mtu mwingine. Kwa sababu unajua unaweza ukaiga kitu alichokifanya mtu afu mwisho wa siku ukaangukia pabaya. Mimi yani kabisa bro, mimi msimamo wako mimi sikubaliani nao. Yaani kabisa yani bro, mimi hapo nadhani unampigia mbuzi gitaa tu bro.
Mimi huo ni ushauri tu.
Na hawezi akacheza brother.
Umesikia? Huo ni ushauri tu. Ukipenda kufuata unaweza kufuata. Usipopenda basi endelea kuumia kama hivyo ulienda kumtambulisha, mwisho wa siku kachomoka. Endelea kuendelea kulialia, mwisho wa siku ya kukuta ya kukukuta.
Brother. Unasikia bro, ushauri mwingine mimi sipokei. Yaani iko hivi. Yaani ukitoka na wanawake wengi kuna athari za magonjwa, unaweza ukapata ukimwi ambao huwezi ukautibia maisha yako yote. Unaona bwana? Kwa hiyo unajikuta uchumi wako unashuka kule kwa sababu ya hayo magonjwa, unaona? Pia kingine hivyo hivyo, mwisho wa siku unatoka na mke wa mtu, unafumaniwa, unapigwa. Unajua brother, mke wa mtu sumu. Yaani mke wa mtu sumu brother, kaa mbali. Na zote hiyo zinakuja kutokana na haya mambo haya.
Sikia. Mimi kule kote ambapo napita sawa, mimi nachunguza, najua kabisa huyu hapa huyu. Namuuliza wewe umeolewa? Mimi sijaolewa. Kumbe hujaolewa yeye. Hapo sasa mimi ndio ninakuwa rahisi kumchukua. Mimi siwezi nikatoka na mke wa mtu. Mimi mwenyewe najua kabisa mke wa mtu ni sumu. Ila kuhusiana na hao ambao wapo masingo singo hao. We bwana mimi wewe ni
Yaani siku ya kufanyani miti yote huteleza. Kuna watu wengi walikuwa, yani kila mtu anayeenda kutoka na mke wa mtu huwaga anachunguza kwanza, lakini huwaga yanatokeaga tu yani papa ashakamatwa afu ana cha kujitetea, sijui unaelewa?
Umesikia?
Serious.
Kuna misemo mingine ishapitwa na wakati. Eti siku ya kufa nyani miti yote uteleza. Yaani hiyo misemo ishapitwa na wakati. Kwani wanaosemaga sijui oh aliye juu msubiri chini, msubiri chini. Ukiendelea kumsubiria chini, mwisho wa siku atakukuta kukuta, mfuate kule kule. Kwa hiyo hata huo msemo ambao sijui oh siku ya kufa nyani miti uteleza, hiyo hiyo kuna watu siku hiyo hiyo wanapanda juu na wanashuka wakiwa salama. Kwa hiyo misemo mingine ishapitwa na wakati. Wewe nifuate mimi.
Mimi nikwambie tu kweli bro. Yaani kila msemo kwenye hii dunia una maana. Yaani hata usiwe na maana sasa hivi wewe si wauoni maana yake. Ngoja kuna siku utaona maana yake. Mimi si nipo brother.
Hebu tulia kwanza.
Mimi nipo.
Kuna baby mpya hapa ananipigia, ngoja.
Unaona mambo yako haya. Kama kawaida yako yani.
Hello baby. Shwari.
Mimi mwenyewe nimekumisi vibaya mno. Si kuna manyama nyama supu nini hapo? Basi sawa, nakuja uniliwaze hapo chapo. Haya.
Uniliwaze aye aye aye, nikikutazama aye aye